Gachagua, nimesikia uko na ripoti yetu hii wiki.
Nendeni mchukue pesa.
Kwani tumechelewa aje? Hizi pesa zinapeanwa wapi anyway?
Ile hoteli imefunguliwa pale Ikulu na ingine Karen.
Unataka kuniambia kuna hoteli mpya huko State House? Wanapeana pesa ngapi? 'Cause sitaki niharibu time yangu alafu nifike huko nipate ni kidogo.
Kila mtu ngiri 10 10 10.
So, whoa.
Anyway, hiyo lazima niendee, uchumi imetukalia sana.
Lakini mkuwe careful na hiyo pesa.
Sasa mbona tuwe careful tena na hata labda hiyo pesa ni ile yetu wanatukata monthly?
Sababu hii pesa ni damu yetu ya watoto ya Gen Z. Hii pesa ni ile ingenunua madawa. Hii pesa ni pesa ya nume.
Walahi hapo umesema ukweli kabisa, ndio maana tunakutambua.
What type of nonsense be this?
Ama hata niwachane na hiyo maneno niendelee na shughuli yangu, cause zinaweza kuwa na mikosi.
Lakini pesa kwa sababu si mbaya.
Shut up everybody. Listen.
Hii pesa usipeleke mtoto nayo shule. Hii pesa usinunue ng'ombe.
Hey!
Ati uweke pamoja na ile yako.
Ni sawa ndio, lakini sasa nitazifanyia nini after kuzichukua na vile umesema ni 10K?
Hii pesa ni ya kukula siku hiyo hiyo hiyo.
But hata mimi sioni mtu hapo wa kutoa 10K per head. Hao jamani stingy kama Zakayo.
Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika saa hii niwaambie mpange laini niwapee 2,000 mbili nitawapea nyinyi wote.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe tunaona tu umeleta ile vitisho yako ya kawaida.
Sio kukuja kutishana.
Mimi ndio najua kitu nakuambia, wacha kujiona asifu wewe ndio uko na akili peke yako ala.
Wewe unatisha nani?
Wacha kuniuliza maswali haisaidii Kenya kusonga mbele. Kama pesa ziko wewe toa, ongea na uende.
Nani yako na mimba hapa? Kuna mtu ako na mimba?
Umeleta hasira zako hapa na nilisikia wanaume wenzako walikuingiza baridi kwa tumbo pale Moi's Bridge.
Unajua watu wengi wako na akili kidogo.
Wewe ndio unawajua, but sisi tunaona kila mtu ako na akili. That is why kuna siri kubwa sana ya 2027.
Saa zingine nyinyi mnatishwa, oh, sijui one term, sijui how many term, sijui nini.
Yaani Willy, unataka kusema hiyo haikuingizi baridi hata kidogo?
That is not my concern.
Wewe ongea tu hivyo, but sijui kama umesoma gazeti, kuna new political parties zitakuwa unveiled very soon.
Kwani 2027 itakuwa uchaguzi tofauti kuliko ile yote tumefanya?
Tena sana, hii uchaguzi next naona watu wengi wakilia haki.
Kwani iko shida gani?
Wewe ni kama ufuatilii news, mikakati na alignment ziko mingi sana. In fact, nasikia tu watu wakisema one term, one term.
Watu watulize boli. Mambo ya 2027 tutakutana 2027.
Hiyo sahau, ile psyche naona watu wako nayo, sioni wakipumzika very soon.
Hakuna uchaguzi this year. Hakuna uchaguzi next year. Si uchaguzi ni 2027. Sasa watulize boli.
Bora nimekuambia mipango ishaanza, sio uchelewe hapo alafu kuja kusema hukuwahi jua ati your competitors wana strategize.
Siwezi kukubali vitisho ati oh, sijui 2027, sijui mambo ya kura.
Imagine Willy, hawa jamaa mi naona wakikupatia hard time na pia wako united all over Kenya.
Mimi nimekuwa mjumbe miaka 15.
We don't care.
Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10.
We don't care.
Ndio huyu mimi ni rais miaka itakuwa 5.
Hii tuhusu.
Sasa mtu atanitisha na kitu gani? Ati nisikue nini?
Hawa hawataki kujua kuhusu hiyo. Objective yao ni kukutoa kwa hiyo kiti asubuhi na mapema.
Sasa wewe
Sio mimi, wewe shughulika na competitors wako, mimi sitaki kiti chochote.
Hey, man.
Kwani Willy, wewe unaona huyu jamaa hawezi kukupatia tumbo joto at least urudi drawing board?
Ajui hata vile ya kukua rais inakuanga namna gani.
Walai Gachagua ni kama mambo pale juu inashika moto polepole, sijui kama mtawezana.
Mimi pia ni kichwa ngumu. Mimi pia ni kichwa ngumu.
Wewe uko hapa unaongea mambo ya kichwa ngumu na tulisikia Baraza akisema kuna uwezekano wanaweza kuhitaji pale UDA.
Mimi siwezi.
What are you saying, bwana?
Siwezi.
Utakataa aje na hata wewe unajua hiyo ndio chama kubwa hapa Kenya, ama umesahau?
This UDA, when I make my announcement in another few weeks, will be a shell.
What?
Be a shell.
Gachagua, wacha mchezo, ama nitakutafutia old video at least ikukumbusha UDA ni kusema nini politically.
Nobody, even people are impatient.
Na lie. God have mercy upon us.
If you know the pressure I am under to announce the vehicle, I am not sleeping.
Hey, Chineke mụ! Eh?
Mbona haupati usingizi? Kwani hii chama imekupatia headache sana ama shida iko wapi?
People are impatient. They don't want to see anything yellow.
Basi kila mtu ajipange, no more time to waste. Lazima tuungane ndio Kenya isonge mbele politically.
Na mtu asikuambie ati sisi ni wakabila kwa sababu tunaunganisha nyumbani.
Unajua wameishi kusema hiyo kitu karibu ni waamini bana.
You'd be stupid.
Ala, pia we siku hizi unataka kuanza tabia ya kutukana watu ovyo ovyo.
Lazima kila mtu apange nyumba ya, alafu ndio tuketi kwa meza ya Kenya, si ndio?
Na sasa si utupatie hint tujue nyinyi mko side gani ndio tuone kama tutawajoin tukue strong.
Sisi ni watu ya baba.
Hiyo ni uongo.
Akishaenda AU tuko free.
Na ndio sioni watu wakitembea kutafuta new friends ama wako sorted mapema aje.
Niliona Deputy President amekuja Nyeri.
Hiyo ni mzuri sana, watu wako free kutembea countrywide kutafuta friends.
Najua iko watu wengine wanatakaga tu fujo for nothing.
Kwa nini tena? Kwani hukutaka atembee huko ama shida ni gani?
Inafaa wakati mgeni kama huyo anakuja, tunapewa notice.
Notice ya nini wakati kila mtu ako free kumove na kuassociate na everybody across the country?
Tunaambiwa the Deputy President of Kenya yule aliyechaguliwa na President Ruto anakuja.
Ai, we ngoja kwanza, hebu rekebisha hiyo maneno. Kwa nini unataka kuanza kuruka mipaka hapa?
Si ni kweli?
Mimi sijui kama ni ukweli, usiniingize kwa mambo inaweza niletea shida.
Mimi naweza fanya hivyo?
Tena vizuri sana, ama wewe haujui hiyo statement yako inaweza kuwa defamatory. Walai, lazima ujue ni nini unasema, cause sheria haina huruma.
God forbid.
Hi guys, thank you very much for coming back. This is Dawoh KE. Nimeshukuru sana. Hapo ndio tumefika tamati ya video ya leo. This one is a fulfillment ya request fulani ya fan fulani anaitwa Jax. Alisema tumtengeneze moja ya Gachagua, ndio hii tumeileta. So kama kawaida, you can drop in your request, we will work on it. Tutaibring the following day ama kesho, ita depend na venye comment yako imefika, cause first come first serve, hivyo ndio mambo inaenda. Anyway, thank you very much. Kama kawaida, remember to subscribe, like, comment, share, invite your friends, and the most important thing unafaa kufanya ni kuturn on the notification bell, ndio tukiupload unakuwa among the first guys kuipokea. Thank you a lot. Kumbuka kuna wasee nataka kuwa big up. Kuna huyu jamaa anaitwa Jex, huyu mwenye tumetengenezea hii video. Then kuna jamaa fulani alisema anaitwa Boni, aliitisha moja ya pasta ya JMO, itakam tomorrow. So make sure you drop in your request, tutadeal nazo as we move on. Lazima tu fulfill zote cause your request matters a lot. Hadi hapo sina mengi. Remember, turn on the notification bell ndio usikose our next video. Thank you very much. I wish you a nice day. Goodbye.